Mimi niliwaambia before I had to hire a flight, lakini nikachelewa. Mimi nimeshajitafuta, nimejipata, kwa hiyo nalala sana yani, because my business mimi zinajiendesha zenyewe. Hata I will be speaking French, I will be speaking Spanish. Bonjour, comment ça va? Vitu kama hivyo. Without French I'm not doing any interview. Without Spanish I'm not doing any interview.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na dada fulani ambaye hivi karibuni bwana ametrend, mwenyewe anajiita Muhaya Msomi. Penda sifa. Kwa nini mnapendaga sana sifa kwanza?
Ila wewe kaka umeanza vibaya. Yaani hujaniuliza hata jina gani, hujaniuliza are you good, hujaniuliza how am I going. Yaani umeamua umeanza tu na wasifa wanahaya. Basi nina sifa. Nakufundisha kazi tena hapo sasa. Hebu niulize jina twende vizuri, fuata protocol bwana.
Ngoja nikija kukoje natakiwa nianzeje?
Ukija kunioji unaanza "Linah, are you good?" Nitakujibu "I'm fine, my dear. How is your work going on?" Yani vitu kama hivyo bwana. Yani tusianze kurudishana utotoni hapa na kufundisha kazi. Where you are a big presenter as I see you.
Vitu vingine tunakuwa na ugeni. Kwa nini nyinyi watu kidogo mnakuwa mnajua vitu vingi? Watu kidogo wa Bukoba.
Hey, wewe chezea kwanza Bukoba, Mkoba, yani mtu wa kwanza kuandika vitabu vinavyosomwa darasani ni mtu wa Bukoba. Au unafikiri nadanganya? Basi usingekuja kunifanyia interview kama nadanganya.
Ni nani?
Anaitwa jina nimeni, lakini ipo kwenye kama Rwegoshora hivi, ndo mtu wa kwanza kuandika vitabu vya Bukoba. I'm telling you like that. Aliandika vitabu vikaanza kusoma kwenye madarasa hivi vya form 1, sijui unaona form 1, yeah, and most of the people in higher there, they are the first one, the people who yani wanaoandika vitabu. Ngoja nisije nikachapia, maana watu hawachelewi kuniambia Kihaya cha Kiingereza cha mchongo hicho. But Wahaya ndo wanaandika vitabu sana. When you are doing investigation, go and do investigation about that. Wanaandika sana vitabu. Kwa hiyo I'm proud. Mimi sijawahi kujuta kuwa Mhaya, unajua. Because yani the tribe, yani naona inaendana na mimi. Sasa niambie nikipata hela nikaja kuwa kama Mondi sasa. Wewe mtakuwa.
Mudi ndo nani?
Mondi.
Mondi.
Nimesema unasikia wewe ni kiziwi nini?
Nasikia kwa tabu.
Usijali hivyo, tutakufanyia plastic surgery soon. I will take you in India or not. Vitu vidogo vidogo hivyo. Subiri, soon I'm being rich. Yaani sasa naanza kutamba kama Mondi hapo. Yaani mimi sijui hela nitakuwa nazigawa wala tulivogo. Mimi nitakuwa nagawa hela. Udaliki.
Okay, hivi karibuni bwana tuliona interview yako moja imeenda viral sana. Na inaonekana ulikuwa umeenda kuangalia mechi ya Yanga. Ulikuwa unacheza Yanga na nani?
Sina wana, sasa usiniulize maswali kama hayo nikwambie. Usiseme kwamba Yanga ilikuwa inaenda kucheza na nani. Sema Yanga imeenda kumpiga nani. Yaani uko hebu rudia. Yanga ilikuwa inaenda kuipiga timu gani?
Yanga ilikuwa inaenda kumpiga timu gani?
Ilikuwa inaenda kumpiga Azam. Kwa hiyo ndo maana nikaonekana kwenye ile mechi ya vitu kama hivyo. Unfortunately mimi niliwaambia before I had to hire a flight, lakini nikachelewa. Mimi nimeshajitafuta, nimejipata, kwa hiyo nalala sana. Yaani biashara zangu zinaenda tu.
Nalala kwenye mkeka.
Sorry. Nalala kwenye nini? Mkeka. Yaani unaona niona mimi ndo wa kulala kwenye mkeka. Are you serious?
Basi sawa, basi basi yaishe kwanza.
Nitavunja kamera zako ndugu yangu.
Tuelezee ilikuwaje kwaje mpaka ukachelewa. Labda ulikuwa umelala kwenye kitanda gani?
Nilikuwa nimelala kwenye kitanda. Kitanda changu unajua kimetengenezwa kwa vioo. Yaani I'm telling you.
Basi sawa, nakusikiliza.
Kwa hiyo unakataa au nikakuonyesha?
Nimeshakubali.
Si tupo nyumbani hapa.
Tutaenda turekodi.
Twende tukarekodi.
Haina shida.
Kitanda changu ni tuachane na vitanda, ili mradi umelala umelala bwana. Nililala nikachelewa because my business mimi zinajiendesha zenyewe hata nisipokuwepo. Kuna watu nimewaajiri management inasimamia. Kwa hiyo vitu kama hivyo bwana.
Ukalala sana.
Nikalala sana, nilikuwa nimechoka majukumu ya hapa na hapa. Nikachoka ndio maana nikachelewa kuwahi ndege.
Okay.
That's why nikaenda na gari, lakini wala nilifika kwenye mechi. Vitu kama hivyo bwana.
Gari daladala au taxi ulikuwa?
Nilikodi na nili Uber kutoka hapa mpaka nani Tanga.
We.
Unafanya mchezo nini? Mimi sio kama unamjua yule utopolo. Yaani mimi nashangaa Hivi ana akili au anachanganyikiwa yule? Yaani anashika zile hela za Rayvanny zimemchanganya. Alivyoona amepata hela nyingi akaamua sasa atoke hapa, atoke. Just imagine from Dar es Salaam till Tanga you are going with a motorbike, anaenda na pikipiki. Yaani hivi huyu ana akili? Yule wamemroga kweli yule. Wewe unatoka hapa from Dar es Salaam to Tanga, umbali huo, baridi. Mimi siwezi, hela zilimchanganya zikamchanganya akaangukia kwenye pikipiki. Baada angekodi Uber zake hapo almost 400,000 zilimchanganya. Unajua limbukeni haina siri bwana. Zimemchanganya maskini. Mimi nilikodi Uber. Sina mambo kama hayo ya kijinga jinga.
Okay, Linah, kuna watu wanaangalia, kuna watu unaposema wewe ulichelewa ndege, kuna watu wameshawahi kuchelewa mabasi, lakini wengi wanaendaga kulia, wanadai nauli zao. Vipi ulienda kidogo ukadai hela yako kwa sababu ulikuwa umesha book pale najua umelipia. Ulienda kudai hela yako?
Ah, hiyo ingekuwa fedhea sasa, Muhaya wa kwanza kudai nauli. Hapana, nikaamua nifanye fair challenge kama kwenye mpira.
Ah. Ukaacha hela yote?
Yeah, niliacha. Mi niliacha. Si fair challenge hiyo ndugu yangu au kwenye football ionagi fair challenge. Nikaamua tu sije nikatangazwa kwenye magazeti maana nitaiaibisha kabila yangu. Muhaya wa kwanza aenda kudai nauli ya airport. Hapana, just yani unajua kuna vitu vingine vikija just you live, yani kama unatoa msaada fulani hivi, vitu kama hivyo. Yeah, mimi sikudai nauli.
Okay. Tumekuona kwenye hizo issue za Yanga, lakini vile vile watu tunakuona kwenye sanaa. Wewe ni mwana sanaa.
Mimi ni ukifuatilia vizuri I'm a good comedian. Although unajua kwenye comedian, kwenye tasnia ya sanaa kuna there is a lot of challenge. Kwa hiyo the challenge, there is no any way you can negotiate them. You should appreciate aliumba kwa ajili yako. Hapa karibuni nimepata challenge nyingi kuhusu sanaa yangu, kwa hiyo imekwama kwama kidogo, lakini mimi kama Muhaya yani sijawahi kushindwa. I will go, I will fight, iwe damu na jasho, nitapambana mpaka sanaa yangu nitaiendeleza. Mimi ni comedian, nafanya stand up comedy ya vitu kama hivyo, and soon naenda kuwa registered at Watu Baki. Kwa hiyo ni kitu ambacho I appreciate hivyo.
Sasa tukiangalia tribe unayo represent Wahaya, kuna watu tayari wapo, lakini sijawahi kumuona Muhaya wa kutembelea magoti bwana. Wahaya wote kwa nini mnakuaga juu hivi? Tukimwangalia Ebitoke naye English nyingi yupo proud, Mpoki yupo juu, tukimwangalia Mama Mawigi yupo juu, wewe mwenyewe upo juu vile vile. Kwa nini hampendeki kutembelea magoti nyinyi hata kama mkiwa mnasota?
Ah, wewe hizo ni fedhea sasa. Kabila letu litaonekana halina hadhi. Lakini inabidi wewe hata kama Muhaya unajua nini, hata kama unaonekana unacho, kumbe una maskini ya Mungu. Siku hiyo umelala kula yako unaijua lakini huwezi kujionyesha. Ila mimi kula yangu si naijua, lakini mimi siwezi kushinda njaa, siwezi kulala njaa. Hivyo vuhela vidogo vidogo, ukiamua unatuma tu bando kwa watu kumi kumi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo that's why mimi sitaki kuiaibisha kabila yangu, status imeshawekwa. Ila sasa mimi nitakuja kuwa Muhaya wa tofauti. I will be speaking French, I will be speaking Spanish. Soon ninakwambia. Mimi nitakuja kuleta kitu cha kipekee sana. Inawapa taarifa.
Sasa utaongea na nani Kispanish?
Kuna watu wanajua ki French na ki Spanish. Kwa hiyo I will just conversate to them. They will be doing interview of French with me. Kwa hiyo tunapoelekea huko waandishi mjipange.
Tukija bonjour.
Bonjour, comment ça va? Vitu kama hivyo. Mtaielewa somo sasa hapo. Kama nani mtaenda kujifunza. Kwa hiyo shauri yenu. Nitakuwa nasema without French I'm not doing any interview. Without Spanish I'm not doing any interview.
Na ukienda kuperform jukwani?
Kuperform jukwani, sasa hivi majukwaa yetu, ukiangalia about East Africa wanatumia sana Kiswahili na English. And when you look me, I'm good in English. My words are grammatical. Oh, they say that there is no vocabulary in my English. Just I'm leaving them. They just mock, they just yell. When they are finishing, when they will just stay and think that now our words are over. They will just zip their mouths and stay quiet.
Kuna watu ambao wanakusema kumbe vibaya kuhusiana na Kiingereza chako, wanaona kama kidogo natakiwa urudi tena darasani.
Kuna watu wanasema huko mtandao Kiingereza cha mchongo. Mimi nawaambiaje kama ni Kiingereza cha mchongo, kwa nini wasije wenyewe wakafanya interview? You know, wa Afrika ndo tulivyogo wa bongo bongo.
Wewe unamwambia mtu hiki aacha mchongo, njoo ufanye wewe, come and do the interview, you speak English fluently about 1 hour. If they can do it, they cannot.
Wewe unapiga saa moja.
Me, I can do it for one an hour. Oh, we start it. I'll give you a trailer.
Mimi Kiingereza changu ni kama bando tu la simu, kuna muda huwa kinaisha.
Naona hata simu yako ina sadifu yaliyomo. Huwezi kuwa na simu iliyopasuka pasuka hivyo alafu ukasema una na Kiingereza kizuri.
Kiingereza chako kimenyoka sana. Okay. Tumekuja hapa tumeanzia kama katikati. Kidogo unaweza ukatupa ka historia kako kidogo, wewe ni nani? Tumekutanaje hapa Dar es Salaam, umekuja na ndege gani? Okay, umekujaje, umefikaje huku na hasa ni nini unatafuta?
Mimi kwa kweli mimi ni mzaliwa wa Bukoba so far.
Sehemu gani?
Mleba. Mimi mzaliwa Kwa kina Tibaijuka.
Na Tibaijuka.
Mama aliwahi kusema, Mama Tibaijuka, akasema yani Bukoba ni kama mkoa fulani kule Rio de Janeiro. Unajua Rio de Janeiro inakutwa mkoa gani?
Ni nini kwanza Rio de Janeiro?
Rio ndo maana hujui michi ya nchi za Brazil huko.
Rio de Janeiro.
Rio de Janeiro, yani vitu kama hivyo. Sorry nimekosea, naona umenikosoa. Umeona hako ka point ni kunikosoa sana eh.
Sikuwa nakosoa, sikujua kama ndo unamaanisha hiyo.
Hivyo sasa ndo uelewe. Mimi nimetokea Mleba, nimekuja huku. Nimekuja yani also nimepata challenge nyingi sana and to the moment naweza nikasema Mungu anaenda kunifungulia njia, maana nimeaso kwa kweli. Ni kipindi kifupi but I passed a lot of challenges, a lot of pros and cons, but no, all in all we just thank God mpaka hapa nilipofikia, but I still thank my club Young Africans kwa sababu ndo nimesema imenipa fame, I can say, so far like that. Nimeenda ni kwa ajili ya kusapoti Yanga yangu. Mimi kilichonileta huku, I once nilivyotoka to my home place where I was born, nikaja Arusha. Arusha I stayed for like 1 year. Then ndo nikasema sasa for my career mimi I want to be artist, a actress, a Asian actress. Nikasema watu wakawa wananishauri it's better uende Dar because many opportunities are there. Lakini in my brain kuna vitu viwili nilikuwa nimeweka, aidha kuja kuwa msanii ndo kitu ambacho yani mpaka nao bado naona still sijafanya, sijafanikiwa, bado najitafuta. Nakuja kuisupport Yanga. Yani ndo vitu viwili. Kimoja sasa hivi by now naweza nikasema kimeshafika katika level fulani ambayo na mimi na appreciate ya kusupport Yanga, kuwa shabiki ambaye am among support of Young African who are known, yani ni kitu ambacho sasa hivi naona nimepiga hatua, but kwenye usanii ndo bado najitafuta tafuta, lakini hope God atanifanyia wepesi. Hawezi kumtupa mja wake. Unajua unapopambana Bwana hawezi kukutupa. Kibaya ubweteke, you just wait that God will give me. But when you fight and struggle, you pass through pros and cons here and there, God will hear you and will answer you perfectly. Yeah, vitu kama hivyo.
Okay, na vitu kama hivyo ya. Umekaa Arusha mwaka mmoja. Ulikuwa unafanya nini?
Arusha nilikuwa nafanya kazi. For sure. Kwa sasa it will be hard maybe nikishajipata sana I will just tell you my story nilichokuwa nafanya Arusha mpaka nimekuja Dar, nilichokuwa nafanya until now. Yani kwa sasa nikisema itakuwa bado mapema sana because yeah, I will make my story public there. I will just tell my whole story. Vitu ambavyo nimepitia vingi sana mpaka sasa nilipo. Nitawaambia tu, lakini kwa sasa let it be confidential.
Hujajitambulisha bado jina lako?
Mimi jamani, basi niite Msomi, Mwaya Msomi sasa. Maana sasa umenikazania jina, ila watu wanaweza wakanipata kule Instagram natumia Linah OG, yani Lina underscore zipo dash dash mbili afu then unaandika OG. Unaweza ukanipata vile vile TikTok natumia Linah OG, yani dash dash mbili hivyo hivyo, hata Twitter. Mi Facebook sifagilii sana, I don't appreciate na nili Facebook, vitu kama hivyo. Kwa hiyo natumia mitandao mitatu, Twitter, Instagram na TikTok.
Ni hivyo. Kwa hiyo wanaotaka niende Facebook kwa kweli watapambana sana. Ingawa nasikia eti ni mtandao unaolipa. Mimi hela zangu hizi ninazozipata ndogo ndogo, sina shida ya kwenda kutafuta tena hela Facebook. I will just concentrate with YouTube just by now.
Linah.
Niambie.
Okay.
And soon naenda kutangaza kapo yangu na msanii mkubwa.
Tena.
Soon mtaona.
Kapo popo vizuri. Na huyo naye tutasema unampa zawadi kama alivyokuwa anatuambia Bitoke kwamba namtaka Benpo ampe zawadi.
Mimi sitompa zawadi mwanamke wa Kihaya. Mimi haiwezekani nikuhonge. Yaani mimi unajua ukija kwenye mwanamke wa Kihaya unajua amekamilika in all sectors, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa inabidi sasa mwanaume mimi ndo anifanyie surprise. I need to be done in surprise kwa sababu huku nyuma nimeaso. Kwa nini mimi nikufanyie surprise? Who are you?
Bitoke alikuwa anatoa zawadi ya usichana wake kwamba mimi bado msichana, kwa hiyo huyu mtu naenda kumpa zawadi.
Alikuwa anadanganya, hakuna mwenye usichana na yeye. Hapo amenanili sana, amedanganya. Acha, asinidanganye. Hakuna mtu mwenye usichana saizi. Karne hii, there are few. I can just say there are few.
Hata wewe.
Mimi I'm not, mimi waga niko straight, nakwambia ukweli, mimi ni mwaya niliyenyoka, mimi ni mwaya. Lakini when it's kama kwenye vitu vya reality, I just say the truth. Mimi I'm not virgin, yeah. I'm not kwa kweli. Mimi unajua na people who are virgin wanasumbua sana. Na wanakuwa na limbukeni. Kwa hiyo mimi sitaki kuja kuwa na limbukeni. So ninakwambia mimi nimeshakwambia kapo. Hiyo iweke moyoni. Ukiniona tu siku moja yani nimeshare tu ka status kam msanii mkubwa. Follow account yangu. Ukiona nimeshare tu, uone ujue ndo huyo huyo.
Elimu yako ikoje?
Elimu yangu, kaka, mbona unaenda kwenye maswali ambayo ni sensitive sana? Unataka nini? Unatakisha nini mimi?
Aya, basi sawa, usitaje elimu yako. Form 4 ulipata ngapi?
Mimi form 4 I had division 1, believe me or not.
Darasa la saba?
Among the girls who scored well, mimi ni kwenye kata ya darasa langu, I was the second girl niliyepata nafasi ya kufaulu vizuri. Kwa hiyo mimi so far mimi akili zilikuwa zina charge, sema tu tumekuja kujiingiza kwenye mambo ya comedy huko, tunaongea tunabiatuka huko nanili mtandaoni, ukimwona Linah Yanga anaongea huko ma interview kama yote. Mimi in school mimi nilikuwa vizuri, ila sema nilikuwa na michezo michezo mingi sana.
Ndio maana ukafeli.
Sikufeli, nimeshakwambia, that's why. Ndio maana sijaendelea sana kufika level ambayo ni labda useme in universities. Nimefika university lakini nimecheza sana. Mimi nilikuwa na michezo lakini nisingekuwa nacheza nikasoma ningefika mbali. Ningefika mbali sana. Yaani let's say tungekuwa tunaongelea kama sasa hivi mimi ni engineer maybe.
We.
Nisikwambie ndio hivyo. Mimi nilichaguliwa combination ya PCB. Just imagine PCB, vitu kama hivyo. Nilichaguliwa PCB lakini unajua nini, utoto mwingi. Mpaka saizi mimi nikikutana nina wadogo zangu. Yaani mimi I just nawaambia someni, aisee maisha ya mtaani huku ni magumu.
PCB wa engineer.
PCB si daktari bwana. Kwa hiyo PCM ndo unakuwa engineer. Unafikiri sijui combination? Mimi nimesoma I say bro. Uliwezi kuniambia kwamba uwezi kunichenga na kitu chochote. CBG, machandi haya tumepiga sana ndugu yangu.
Chandi. Umepiga wewe chandi?
Chandi unasolve, unafikiri mchezo nini wewe?
Nafikiria jinsi ilivyo ngumu na wewe ulivyo mtu wa story story, ulikuwa uwapigii kelele wenzako kweli. Sasa hivi muda wa kusolve chandi unaweza kuwapigisha story.
Wewe. Afu huwezi amini.
Naweza kuamini.
When I was studying, mimi nimekuja kuongea, yani nimekuja na kuwa mambo ya, na mambo ya kuongea ongea.
Ndio.
Nimekuja kuwa na mambo ya kuongea ongea sana when I was in Arusha. Yaani nilianza kuongea somehow. Mimi kipindi niko shule mpaka saizi ma classmate wangu wananiuliza, wanasema hivi Linah ulibadilikaje? Hadi mwalimu wangu wa primary anasema I say people they change. Linah wewe ndio wa kuongea hivi.
Ukoga uongei sana.
Mimi I was polite. Yani unajua very very polite person. Ila mimi I was silent killer. Kipindi nimeingia sekondari nilikuwa silent killer. Mimi niliwahi kuitishwa hadi mzazi. Mimi nadanganya nyumbani nimeenda shule, it was boarding, na mimi nimesomea shule ya Mama Tibaijuka ya nanili ya Bukoba. But yani michezo michezo mingi yani hivyo. But na hapa ninaweza nikasema it's a part of life. Huenda sijafeli, sijaendelea na shule, but It's a part of life, naweza nikafanyaje nikatoboa. Mimi naamini katika nini? Katika ndoto zangu. When I was schooling nilikuwa napenda usanii, nilikuwa napenda usanii wa kuigiza sana, and I was, yani kulikuwa kuna matamasha ile graduation zikifika za watu mnaigiza. Kwa hiyo I was very comfortable, yani na confidence nilikuwa nayo ya kuigiza, kucheza kitu chochote. Kwa hiyo naona bado sijafeli, still na nili ndoto zangu zitafika mahala. Kweli mimi nakwambia hivyo mimi nilivyokuwa nasoma wazazi, babangu ameteseka sana, wanamuita shule. Wewe wewe wewe. Nasema Linah, yani unajua yani maisha fulani mimi nilikuwa naishi maisha magumu kweli nyumbani. But yani mimi vitu nilivyokuwa navifanya mpaka saizi waga najuta. I just say ah, nilimfanyia vibaya baba yangu. But vingine I think tutaongea huko mbeleni, nikisha nitakwambia tu story yangu hiyo ninakupa kwa juu juu. But mimi nimesoma ya ukiachana na propaganda, mimi nimesoma and I had a score, I was scoring very well, vitu kama hivyo, na I hope mimi mtoto wangu if nikija kuzaa, mimi mtoto wangu lazima asome na atakuwa kichwa, I believe.
Kuna watu bana wanakuwaga wanawacheka sana watu wakiona unaongea labda Kiingereza unakosea kidogo, huongei vile wanavyotaka wao uongee, wanakucheka. Hao watu unaweza kuwaambia?
Mimi hawa watu nawaambiaje? Kama wanaona siwezi kuongea Kiingereza kilichonyoka, waje sasa waniulize kama ninaweza kukiandika. Unajua kuna mtu anaweza kuongea Kiingereza ya but ya kuandika hawezi. Waje mimi all of them I'm flexible. Mimi kuandika naweza, even hata mzungu akiongea, yani unajua wazungu yani it's like their language. Mimi mzungu akiongea obvious mimi namuelewa. Ingawa sitoelewa maneno yote, ila mimi nitamget the point what is he talking about or she is talking about. Kwa hiyo mimi nao wanaonibeza maybe waje waniwekee movie ambayo ni ya kizungu and they ask me what is niwatafsirie movie nzima, ndo wataamini kwamba that I know English na mimi oh, kweli mimi napenda Kiingereza. Ningepata and I hope my child nikija kumzaa, lazima mimi kwa kweli English it will be a normal language. Nataka yani tutumie English sana. Mimi ni kitu ambacho napenda. Mimi napenda vitu vya kizunguzungu. Mimi nimezaliwa Bongo tu bahati mbaya, ila bahati nzuri nikajikuta nimeangukia katika tribe ambayo ni Naazi. Vitu kama hivyo.
Tribe kubwa.
Tribe kubwa. Sasa utaniambia nini Muhaya mimi? Natikisa mguu wangu. Watu wakiniona sasa hivi kuna watu washaanza kuniombaomba hela ndugu yangu. Wanajua huyu Linah ni pochi nene. Ukuta mimi siri hapa afu wananiomba hela. Kweli nakwambia wananiombaomba 2000. Tupe hata hela ya bando bwana we. Wewe una uhakika mimi nimekula mpaka unaniomba bando? Ila mimi nakula.
Okay.